Samahani kwa kusimamisha hapa.
Hamna shida, niambie.
Samahani, mimi naitwa Clever. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhat.
Moat. Jina nzuri. Na imani linasanifu sana wadhifa wako wa ndani. Kwamba hata leo ndani yako ni mazuri. Kiukweli mamangu alitumia siku nyingi sana kunifanya niwe jasiri. Lakini wewe umeweza kutumia muda mchache sana kunifanya niwe dhaifu juu yako. Kiukweli Muhati, mimi ni mtu ambaye nimetokea kukupenda. Na ninatamani uwe mke kwangu.
Yaani kwa hiyo wewe kuniona leo leo hapo hapo umenipenda.
Yeah, nimekupenda. Yaani penzi la kweli halina tarehe ya kuanza. Hicho ndo ninachoamini. Na ukija mimi ni mgeni katika hiki kijiji, nimetoka mjini kwa lengo la kuja kutafuta mke aliyekuwa mwema.
Kwa hiyo ni mgeni, umekosea njia nikuelekeze au?
Sina maana kwamba nimepotea njia. Maana iliyoweka hapa halisi ni mapenzi juu yako, kwa sababu ninapotakiwa kwenda napafahamu. Tafadhali, naomba nafasi katika moyo wako.
Kwani wewe unakaa wapi?
Niko hapo kwa wanamuita Anko Mashairi. Unamfahamu?
Namfahamu. Basi sawa, nikwambie kitu. Sasa hivi nimeagizwa. Kwa hiyo nitafute muda mwingine. Daleilati. Hey.
Mdogo wangu.
Yaani hapa hivi sisubiri hata tufike nyumbani. Yaani nakwambia hapa hapa.
Haya, mbona una furaha hivyo?
Hey. Sijui hata nikwambie nini. Unamjua Anko Mashairi?
Anko Mashairi huyu nimjua mimi. Kafanyaje?
Hey. Sasa si ana kijana wake amekuja kutoka mjini.
Kijana wake kutoka mjini.
Kuna mkaka kaja kutoka mjini.
Ndio kafanyaje huyo kijana?
Nimekutana naye. Eti oh, samahani dada, sijui nakupenda. Sijui eti moyo kupenda sijui nini au chagui tarehe sijui nini.
Kama ninavyokujua mdogo wangu. Sijui ulikumbatia dera, sijui ulikumbatia mikono, sijui hata ulifanyaje.
Yaani hadi chupi ilinibidi niibane. Hey.
Ehe, kwa hiyo umemkubalia?
Haku mimi nimkubalie iweje? Nikamwambia wewe, kwa hiyo hivyo kama umenipenda mie, nitafute muda mwingine kwa sababu sasa hivi nilipo nimetumwa. Nikaona nije nikwambie wewe hapo dada yangu kipenzi,
Mdogo wangu, inaposhikilia kamatia, kama unavyojua hatuna baya, hatuna shombovu.
hatuna show mbovu.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Show yetu ni moja tu.
Moja.
Chunguze kwanza, je, ana maokoto? Yupo vizuri?
Hey!
Sijui umeelewa?
Nimekuelewa dadangu. Tena hapo kwenye maokoto, yani ndo hapo hapo mimi mwenyewe napataka. Hey!
Hatuna baya mdogo wangu, kama unavyojua kazi.
Hatuna.
Murat. Hatimaye kwa mara nyingine tumekutana. Na kiukweli mada itabaki kuwa ile ile. Sitaki kupepesa macho sehemu nyingine yoyote. Mimi bado nakupenda. Ndio maana sijataka kuhangaika na watu wengine wowote.
Kwa hiyo wewe Clever, jinsi unaona jinsi sina muda na wewe, sikufuatilii wala nini. Hivyo wewe haukati hata tamaa.
Mimi hizo ndo changamoto. Lazima iwe ngumu hiyo inayo wachache. Siwezi, yani kuwezi kunikatisha tamaa, sio kufanya nini, kufanya niache kukupenda. Sio rahisi. Mimi na imani nakupenda, na kingine bado na nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Na huyo ndo mwanamke ambaye mimi namtaka, ambaye ni msumbufu.
Alafu kingine, kwa hiyo siku hizi hapa kijijini ushakuwa mwenyeji tena, sio mgeni.
Kweli mimi ni mwenyeji, lakini sio mwenyeji katika mapenzi yako.
Basi sawa, kama we upo, niache mimi niende, nimeagizwa, tuonana kwa muda mwingine.
Sawa, wewe unaenda huko. Basi sio mbaya tukiongozana.
Mdogo wangu, nimepita ule mtaa pale bondeni, nimekuta wanatuzungumzia.
Wanatuzungumzia nini kwa mfano?
Naelewa basi mdogo wangu, yaani wao washazoea kutuzungumzia kucha, hatuishi midomoni mwao, sisi wao, sisi wao, sijui hata wanatutafutia kitu gani, yaani mpaka nashindwa kuelewa.
Yaani kuambia kitu dadangu, au wamekosa yani la kuongea ndio wanatuzungumzia sisi.
Lakini mdogo wangu, ukiona mpaka wanafikia stage ya kutuzungumzia, basi kuna vitu ambavyo tumewazidi.
Yaani ndio hivyo, yaani kuna vitu ambavyo tumewazidi ndio maana.
Kwa sababu gani?
Hivyo mtu
Hukai, ukala, ukanywa maji, ukafanya mambo yako, kucha midomoni mwao sisi. Kwa sababu gani ushindwe kukaa kwa amani? Hai.
watu waongee wanapoteza muda wao tu, sisi tupo tunapepea.
Kwa sasa hivi mdogo wangu, ni mwendo wa kufanya mambo yetu tu, tusijali mambo ya watu, tusifikirie wao wanasema nini.
Na kuzingatia maokoto.
Yaani hatuna habari nao.
Ndio. Yaani kabisa dada yangu.
Yaani kwanza nimewashangaa, yaani
Sasa hivi ni mwendo wa kuzingatia nini? Maokoto.
lazima waelewe mwaka huu. Chezea sisi wewe.
Sikiliza nikwambie. Mwenyezi Mungu kasema nyewe ubavu wetu. Na lengo la kusema nyewe ubavu wetu kwa maana maendeleo ya mwanaume anayejielewa, kuna mwanamke anayejielewa yuko nyuma yake. Na mimi na imani wewe ndio mwanamke ambaye anajielewa kunipa mimi maendeleo. Achana na maneno ya watu wanasema nini? Watu wa mjini wana tabia zipi? Still kwamba jua mimi nakupenda. Ndio maana hata mwanzo nimekwambia sisi tunatakiwa tuanze hapa ambapo tumeanzia. Sio huko tuliko watu wa tabia wanazoziongelea za kwetu huko nyuma. Hapa tunaanza tunafanya nini? Tafadhali bwana, naomba nafasi katika moyo wako. Mimi ningekuwa sikupendi, nisingekuwa na sababu ya kuhangaika siku zote hizi kuja hapa mara kwa mara kukutafuta, sijui miezi, wiki. Tafadhali.
Basi sawa. Mimi nakupenda.
Umesema?
Nakupenda.
Aje?
Nakupenda. Ila kuna vitu unatakiwa uvifanye
Yaani kikubwa kama kweli umekubali kutoka ndani ya moyo wako, hakuna shida. Mimi niko tayari kufanya chochote ambacho unahitaji. Kwa hiyo unanipenda?
sana. Yaani si unaona mpenzi wangu? Yaani huku hivi kuna nyani. Umeona yale matunda yale? Yale.
Kwa la kula yale?
Yanaliwa.
Yanaitwa?
Mabungo.
Unaitwaje?
Mabungo.
Nikajua Ubungo. Unajua Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Ubungo. Lakini mazingira yenu mazuri. Kwa hiyo maji yanaenda.
Yanaenda huku hivi, kijiji cha pili huko. Ndio yanapoelekea ya maji.
Kwa huu ni mto, ni mfereji, ni mtaro, ni ziwa.
Mto.
Unaitwaje?
Unaitwa mto.
Hujui jina la mto. Anyway, yote ya yote, ujue wewe ni mzuri sana. Na of course unapendeza.
Asante. Ila nikwambie kitu. Usiona jinsi nilivyo.
Nakuona mashallah umeumbika.
Unatakiwa unanihudumia, sijui umenielewa.
Sasa kwani kukuhudumia huo ni wajibu wangu, hata hutakiwi kunikumbusha. Yaani siwezi kujiita mwanaume nishindwe kukuhudumia, sijui pedi, nguo za kuvaa, sijui kusuka. Hata sina akili bwana. Sasa nikutongoza kwa kazi gani?
Basi sawa.
Tafsiri ya kumtongoza mtu uliye naye ni kwamba unaweza kumhudumia. Hata mngenitongoza nikwambia unihudumie. Si umenitongoza?
Kwa hiyo hilo ondoa shaka.
Basi sawa. Ah, dadangu mie huyo.
Naambie mdogo wangu.
Ah, niko poa.
Mbona unafurahi hivyo?
Hey, nina furaha alafu nimechoka.
Kwa nini?
Ah, sijui hata nikwambie nini. Leo yule mwanaume si nimemchukua nikaenda nikamzungusha kule bwawani nini, basi amefurahi.
Bora umtembeze na yeye ajue mji wetu.
Basi sijui kajikuta nani. Mimi nimemzungusha, nimemwonyesha mazingira, yani mambo kibao. Yaani ndio hivyo.
Na alivyokuwa na furaha, unaweza ukasema ataoa kweli.
Dadangu wewe tena. Ngoja nikaoshe vyombo.
Una baya mdogo wangu.
Unajua.
Wewe tena.
Ila kazi yenyewe inachosha. Basi sasa una kama vitu vingine hapa mjini, mimi nishakwambia kuna vitu vingine
Kwani mimi
basi tu kuna vitu vingine unaweka kiuzito hivi nini, sio unataka kuonesha kama wewe hivi hivi unapita mapenzi, hata sielewi.
ngoja
Ndio maana nipa maliza. Nipe mama, maliza, maliza madikodiko yote.
Mdogo wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Dadangu wewe niambie tu, mimi nakusikiliza.
Unajua mimi sikuelewi sasa hivi ndio mwanaume wa huku kijijini aliyekuja. Usije tu ukamsahau shemeji yangu.
Hey, na wewe dada. Wewe sasa wewe ukiangalia mimi nakutembea na yule mwanaume, mimi yule mwanaume natembea, hata kama nikitembea naye natembea naye kwa kuzuga. Yaani si tusivae vizuri, tusisuke vizuri, tusile vizuri, kisa nini?
Unajua namuelewa sana shemeji yangu kwa huyo wa kuwa mjini kwa sababu gani? Yaani kila wiki vipaseli haviishi. Kila wiki lazima atume vipaseli. Alafu pili, mimi shemeji yangu namkubali, namuelewa. Sijui unaelewa?
Nakuelewa vizuri sana tu dadangu.
Angalia, maana unanijua vizuri.
Yaani mimi mwenyewe ninavyompenda yule mkakangu wa mjini, yaani hata huwezi kuamini. Alafu yule mkaka mwingine ambaye ametoka mjini, mimi namzugisha tu. Sasa yule niwe naye ili iweje? Mtu kapanda hewani mrefu. Yaani mkijenga ndio ile mnajenga nyumba lazima yani muongeze juu pale mlangoni kwa ajili yake ili akipita siiname.
Mlati mdogo wangu, naomba ukatulie. Ukatulize hayo mapepe yako kule mjini, sio kama huko kijijini. Sawa?
Sawa.
Na si unajua mchumba wako anavyokupenda.
Najua kabisa jinsi anavyonipenda na mimi nampenda sana.
Naomba ukamheshimu.
Sawa dadangu.
Sio kama huko kijijini.
Odi odi, Mbona mabegi tena? Shem.
Habari yako?
Nzuri. Mama mtu vipi? Mbona mabegi?
Safari hii mjini kwa mchumba wake.
Acha masiara bwana, mchumba wake hapa wakati mchumba wake mimi.
Masiala, uamini. Safari hii huyu mjini kwa mchumba wake.
Vipi?
Kwani hujaelewa au? Naenda mjini kwa mchumba wangu.
Mchumba wako kivipi? Yaani sijaelewa. Wewe una mchumba gani mwingine mjini zaidi yangu? Sijakuelewa. Shem, nini kinachoendelea?
Wewe unajulikana kwetu wewe.
Sasa mimi nakuja hapa sema najulikana, maana mimi nitakuja hapa sijulikani. Mbona nifanyie hivi jamani? Eh?
Wewe sio kuwasiliana tena mzazi wangu mmoja.
Kwani aliyeniambia wazazi wako wamefariki ni nani? Sio wewe. Nawasiliana nao vipi kuzimu? Sio uliniambia kwamba una wazazi? Ah, msinifanyie hivi bwana. Wewe mbona hujajisikia ninapokupenda? Una mchumba wako yupi? Mimi ndo mchumba wako pekee wa mjini, nani mwingine?
Kaka, mbona unalazimisha kitu ambacho hakiwezekani? Ushaambiwa anaenda mjini kwa mchumba wake. Alafu kingine, kipindi hicho ambacho tunamhudumia wewe, si tulikuwa jambo unamsaidia tu kwa sababu upo naye hapa kijijini. Lakini kubwa zaidi, huyu ana mchumba wake mjini.
Acha masiara bwana. Mimi ni kumsaidia wapi? Huyu ni mpenzi wangu nawekeza. Huyu ni mpenzi wangu, lazima nifanye huduma. Okay, inawezekana basi hizo nilitoa kwa sababu ya mapenzi. Lakini anaondokaje sababu ya taarifa? Kwa nini unaniacha haraka haraka? Si ungeniacha hata taratibu. Mbona hivyo unakuwa katili kiasi hicho katika maisha yangu mwanamke?
Na kwanza hapa hivi hauna muda, ondoka.
Ah bwana.